Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, teknolojia ikikumbatiwa inaweza kuwa mkombozi wa maendeleo, umesema mkutano wa kimataifa unaoendelea nchini Tanzania. Na shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP limesema kulinda mazingira na kuyasafisha ni wajibu na jukumu la kila mtu. Na leo hii ni siku ya Ijumaa, kama ada tunajifunza Kiswahili. Mchambuzi wetu kutoka Tanzania, kutoka Baraza la Kiswahili BAKITA, anaeleza maana za neno ukoo. Usiende mbali. Hujambo na karibu katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Leo ikiwa ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa Agosti tarehe 31, mimi ni Flora Nducha. Nakumbuka matangazo yetu yanakujia kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Mkutano wa kimataifa wa masuala ya ubunifu wa kutumia ramani kufuatia picha zilizopigwa kwa ndege ambazo hazina rubani au maarufu kama drones unaendelea jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mkutano huu umewaleta pamoja wadau zaidi ya 1000 kutoka nchi mbalimbali. Arnold Kayanda amefuatilia na hii hapa taarifa yake.
Mkutano huo ujulikanao kama FOSS4G 2018 unajumuisha wataalamu wa ramani mtandaoni, wawakilishi wa serikali mbalimbali, sekta binafsi, vyuo, vijana na taasisi zisizokuwa za serikali. Mkutano huo ulioandaliwa na FOSS4G, Banki ya Dunia, Umoja wa Mataifa na wadau wengine, unatoa fursa kwa washiriki kubadilishana mawazo kuhusu umuhimu na faida ya kutumia teknolojia kuleta maendeleo na kuboresha kanzi data. Miongoni mwa washiriki na watoa mada ni Khadija Abdullah Ali, alimaarufu kama Malkia wa Drone kutoka Zanzibar. Yeye ni mtaalamu wa kutengeneza ramani kwa kutumia teknolojia ya ndege zisizo na rubani au drones. Anaeleza kwa nini ni muhimu kutumia teknolojia hiyo kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jamii.
Zitasaidia kutengeneza data hizo ambazo tutakuja kuzitumia kwa ajili ya kupunguza mafuriko, ajali, matumizi mazuri ya ardhi na kutengeneza pia hata miji mipya.
Kwa mujibu wa waandaaji wa mkutano huo, kanzi data ni tatizo kubwa katika nchi nyingi barani Afrika na duniani kote. Hivyo uwezo wa kupata taarifa za msingi utasaidia kupima maendeleo kwa siku zijazo. Hii ni mara ya pili mkutano huu wa kimataifa unafanyika barani Afrika. Mara ya kwanza ulifanyika nchini Afrika Kusini mwaka 2016 na mwaka huu Tanzania. Mkutano huo wa siku 6 utakunja jamvi tarehe 3 Septemba.
Serikali ya Myanmar kwa mara ya kwanza mwaka huu imewaachilia huru vijana na watoto 75 walikuwa wakitumiwa jeshini na vikosi vilivyo na silaha vikijulikana kama Matado. Tupate maelezo kamili na Grace Kaneiya.
Taarifa iliyotolewa leo mjini Yangon, Myanmar na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto la UNICEF inasema hatua hii inasisitiza umuhimu wa kuwalinda watoto katika muktadha wa migogoro ya kivita na mchakato wa amani. Mjumbe wa UNICEF nchini humo June Kunugi amekaribisha hatua hiyo akisema ni moja ya hatua nzuri ya juhudi za serikali za kutaka kukomesha na kuzuia Tatmadaw kuwasajili watoto jeshini. Shirika hilo limeongeza kuwa watoto hao na vijana walioachiliwa leo kutoka jeshini wataingizwa katika mpango wa kujumuishwa katika jamii na kutumia fursa hii mpya kujiendeleza na kuchangia kuleta amani nchini Myanmar kama wananchi wazalendo na wenye manufaa kwa taifa lao. Tangu Juni mwaka 2012 wakati serikali ya Myanmar ilipotia saini kutekeleza mpango wa Umoja wa Mataifa kuzuia usajili na kuwatumia watoto jeshini, watoto na vijana 924 wameshaachiliwa. Wakati wa ziara ya hivi karibuni ya mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu watoto katika migogoro ya silaha Bi Virginia Gamba alikutana na maafisa waandamizi kutoka wizara mbalimbali pamoja na jeshi na pia makundi matatu ya wapiganaji. Katika mikutano yao aliwaelezea hofu yake kuhusu mwenendo mpya uliokuwa unajitokeza nchini Myanmar wa ukiukwaji wa haki za watoto nchini kama vile mauaji, ubakaji na kuendelea kuwatumia vitani na kuwatolea wito wa kuwaachilia mara moja watoto hao.
Na punde basi tutakuletea uchambuzi wa neno la wiki. Je, wazifahamu maana za neno ukoo? Basi usiende mbali.
Ni habari za UN kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa jijini New York, Marekani, kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Uko nami Flora Nducha. Tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu. Ulinzi wa mazingira na usafi wake ni muhimu sana na ni jukumu la kila mtu. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP, Bi Clara Makenya, katika uzinduzi wa kampeni maalum ya usafi wa mazingira katika kuelekea siku ya kimataifa ya usafi wa mazingira duniani ambayo inakuwa kila mwaka tarehe 15 ya mwezi Septemba. Bi Makenya amesema usafi wa mazingira endelevu si tu muhimu kwa afya za binadamu, lakini pia katika kuhakikisha malengo ya maendeleo endelevu yanatimizwa, lakini pia katika vita vya kupambana dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo Bi Clara amesisitiza.
Environmental cleanliness
Usafi wa mazingira unachangia kuwa na mazingira bora na mazingira endelevu. Hivyo kama shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira hapa Tanzania, tunataka kuunga mkono juhudi zote kutoka kwa wadau wote, kuanzia ngazi ya serikali, kwa asasi za kiraia na kwa mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa. Na napenda kutoa wito kwa washirika wetu wote na mashirika ya Umoja Mataifa kuendelea kuchangia na kuunga mkono juhudi hizi zinazoongozwa na jamii nchi nzima.
across the country.
Ameongeza kuwa shirika la UNEP linashirikiana na wadau mbalimbali nchini humo ili kuendeleza kampeni hii kwa sababu inaamini kwamba maendeleo endelevu na ulinzi wa mazingira ni jukumu la kila mtu, na imewataka wadau wote kuhakikisha wanatoa mshikamano kwa nchi nzima, lakini vile vile katika dunia nzima kulinda mazingira na kuyasafisha. Na sasa tuelekee katika lugha ya Kiswahili kama ada ya kila Ijumaa. Mchambuzi wetu kutoka nchini Tanzania, Onis Gala, ambaye ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili nchini humo BAKITA, anafafanua maana ya neno ukoo.
Neno ukoo wengi wetu limekuwa tukidhani kwamba ni undugu, undugu wa damu, lakini kwa hakika neno hili pia limebeba maana zingine mbili zaidi ya hiyo, kwa maana ya jumla ya watu wa nasaba moja, ambayo kisawe chake pia tunaweza tukasema ni ufungu. Lakini ukoo nyingine ni tabia chafu tu, tabia ya kuwa na uchafu, hiyo pia ni ukoo. Ukoo ya tatu ni tabia ya mtoto mdogo kufanya mambo yaliyo juu ya umri wake, hiyo pia tunasema ukoo, na zote ni nomino. Kwa hiyo mtoto huyu ana ukoo, ni maanake anafanya mambo yaliyo juu ya uwezo wake.
Asante sana Onis Gala kwa uchambuzi huo ambao ndio unakamilisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali, lakini pia ujifunze maneno mengine ya Kiswahili, na usisahau kusubscribe kwenye UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Jina langu ni Flora Nducha. Basi habari zingine za Umoja wa Mataifa zitakujia siku ya Jumanne. Usiende mbali.